Usifikiri ya kwamba wote wanaokuja kwenye harusi wanasherekea, wanakufurahia. Hey, hawakufurahii. Wengine wanasema mwe, yani ingekuwa ni mimi. Yani amepata huyu. Lakini sijui kama ataweza kuishi naye huyo. Kwanza ana kasoro hii, ana kasoro hii. Kasoro zetu tukizipeleka kwa Mungu, tukaliishi neno, lile neno litatufinyanga, lile neno litatutengeneza, litatuchonga, lile neno litatufinyanga. Yuko mfinyanzi. Sasa sisi tunapoishi nje ya neno la Mungu, nje ya kusudi la Mungu, hatutaweza kufinyangwa. Tunakimbia mfinyanzi anaweza kutufinyanga na kutuleta mahali panapostahili kuwepo. Hatutatengenezwa na kuchongwa kuwekwa vizuri. Tutatafuta maneno ya mitaani, na shetani analeta magomvi ili mgombane, ili mfanye itokee hivi, mambo yote yawe vibaya. Tutakapoliishi neno la Mungu, tutapata siri za ufalme wa Mungu, jinsi ya kuishi na huyu mwanaume. Mwambie Bwana, weka wangojezi kwenye kinywa changu. Baba, nipe hekima jinsi ya kuishi na huyu mwanaume. Utafundishwa kweli kitchen party, utafundishwa kweli. Nataka niwaambie siri. Hivi unajua kila mwanaume ana desire yake. Kila mwanaume ana mambo yake anayoyapenda. Kuna wengine hapendi kama vile yule anavyoishi. Yani yeye ni unique. Wanawake, wanaume zetu ni unique, kila mtu ni, yani mume wako ni unique vile alivyo. Kwa hiyo ili umpendezeshe huyo mume wako, tutakufundisha kweli nyenyekea, tutakufundisha kweli fanya hivi, kwa sababu unyenyekevu ni Biblia inatuongoza. Lakini unahitaji hekima ya kimungu akupe maarifa jinsi ya kumhendo huyo mwanaume. Sasa usipoishi neno, usipoliishi neno, utapambana naye kimwili, utajibishana naye kimwili, utagombana naye, utashindana naye, hamtafika popote. Na watu wamewapangia, anaolewa huyu, tunampa miezi 3 au tunampa miezi 6. Wapo wanatamani mvunjike hiyo ndoa, tena kwao ni fly.